Kuwaje mwana United, karibu sana kwa ajili ya update za kuwahusu Red Devils, na leo ni mwendelezo wa EPL game ya Luton Town, Manchester wakiwa ugenini, ikiwa ni mechi ya fainali kama ambavyo Erik ten Hag anaeleza kwa sasa kwamba kila game ni fainali, na kauli hii ameirudia tena wakati ya press kuelekea mchezo huu kwamba huu ni mchezo wa fainali. Manchester atakuwa anatafuta alama tatu kwa lazima ili kujitafuta kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sasa kuelekea mchezo huu, rekodi zilivyo ni kwamba Manchester na Luton wamekutana mara moja peke yake, na mchezo huo wa kwanza Manchester alishinda mara moja hiyo kwa goli 1-0, goli likiwekwa kambani na Iceman Victor Lindelof, na hivyo Manchester walipata alama tatu katika mchezo huo wa kwanza wa ligi kuu ya soka ya hapa England. Game hapa itapigwa saa 10:30, lakini nyumbani Afrika Mashariki itakuwa ni 1:30. Ni moja kati ya mechi muhimu sana za kusubiri kuiona. Lakini sasa kwa maelezo yaliyopo, kwa taarifa zilizopo, bosi wa Manchester Erik ten Hag anasema Manchester bado wana nafasi ya kupambana kucheza Champions League msimu ujao, na kama watapata matokeo siku ya leo, basi watakuwa wanazidi kukaribia kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata nafasi ya kuingia kwenye Champions League. Lakini bado akaeleza ni bado mapema sana kwa namna mambo yalivyo, lakini watahitaji kupambana, na ndio maana sisi anatumia kauli mbiu ya kusema kila mechi ni fainali. Kwa hiyo Erik ten Hag bado ana hope na ana matumaini Manchester watamaliza katika nafasi nne za juu ambazo hivi sasa wanaendelea kukimbizana. Baada ya mechi hii na Luton kuna game na Fulham. Baada ya hapo kutakuwa na game na Man City, alafu baadaye kutakuwa na mechi na Everton. Kwa hiyo mechi zinazokuja, game na Fulham inaweza kuwa ni mechi ya hadhi yetu kati na kati, lakini bado kuna mechi na Man City ambayo moja kati ya mechi ambazo huenda ikawa ni mechi ngumu. Lakini pia Erik ten Hag amezungumza kwamba anatarajia kuona kuna young stars zaidi kutoka academy watavunja ukuta ile na kuingia kwenye kikosi kubwa, kwa sababu wanaweza ku break through na kuingia kwenye kikosi kikubwa. Kwa hiyo Erik ten Hag anaamini kabisa bado kuna nyota kutoka chini watakuja kuisaidia Manchester kwenye kikosi kikubwa, na kikubwa akieleza kwamba itapunguza gharama kubwa za usajili na fedha ambazo zinatumika kuwaleta nyota. Na ukikumbuka kwa mujibu wa UEFA, Manchester kwa kikosi chake kilichocheza michuano mwaka jana 2023 ndio kilikuwa kikosi cha gharama zaidi. Kwa hiyo Erik anaamini kwamba vijana wana nafasi ya kuweza kupata nafasi na kucheza kwenye kikosi cha wakubwa, akitolea mfano mtu kama Dango ambaye yuko kwa nje kwa mkopo, lakini kuna bwana mdogo kama Willy Kambwala ambaye amekuwa naye anapata nafasi kidogo na huenda akapata chansi kabisa mambo yanavyozidi kwenda. Lakini amemtaja pia bwana mdogo Omar Forson ambaye kwamba saizi ni bwana mdogo ambaye huwa naye amemweka kwenye kikosi cha akiba cha Manchester, wanaweza wakapata nafasi. Lakini pia kuna mabwana mdogo wengine ambao wapo kwenye timu B wanaweza pia kupata nafasi. Na ukiangalia wale wa miaka 18 na wenyewe wamekuwa wakifanya vizuri, wakienda unbeaten 16, sare mara 2 na kushinda mara 14. Kwa hiyo haya ni matumaini mazuri sana. Lakini kwa mujibu wa ripoti kutoka Times Sports pamoja na Metro zinaripoti kwamba PSG kutoka nchini Ufaransa wamemweka kwenye wishlist yao Marcus Rashford kama ndiye replacement ya Kylian Mbappe anapoondoka kuelekea Real Madrid. PSG wanatarajia kumpoteza Kylian, lakini wanamtaja sasa Marcus Rashford kutoka Manchester United ndiye mtu sahihi ambaye atakuwa anakwenda kumreplace bwana Kylian Mbappe. Hii ni taarifa kutoka Times Sports, lakini pia Metro wameripoti taarifa hii ya PSG kuwa katika mchakato wa kumtaka Marcus Rashford ambaye ni moja kati ya wachezaji muhimu wa Manchester na ambaye amekuwa akifanya vizuri ndani ya Manchester United. Lakini taarifa nyingine kutoka vyanzo mbalimbali vya habari inamhusu Dan Ashworth ambaye yeye pia ana watu wake anaowahitaji kuja kufanya nao kazi ndani ya Manchester United. Inaelezwa kwamba Dan Ashworth anamtaka bwana Kyle McCall kutoka Chelsea ambaye ni chief analyst. Kwa hiyo Kyle McCall kutoka Chelsea ndiye mtu ambaye Dan Ashworth anataka kuja naye kufanya naye kazi, na Dani pamoja na Kyle McCall walifanya kazi wote Brighton. Kwa hiyo anamfahamu namna utendaji wake wa kazi. Ndio maana katika watu ambao Dani anawahitaji kuja kufanya nao kazi Manchester ni watu wawili kwake anawataka kuja kufanya nao kazi. Anamtaka Kyle McCall ambaye ni chief analyst, yeye ndo atakuwa anasimamia swala zima la kuanalyze vitu, kuanalyze mambo yote ndani ya klabu, lakini pia anamtaka Sam Jew kutoka Brighton ambaye ni head wa recruitment. Kwa hiyo anahitaji watu ambao amewahi kufanya nao kazi. Kyle alifanya naye kazi Brighton, lakini pia alifanya kazi na Sam Jew pia kutoka Brighton. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao Dan Ashworth anawahitaji kuja kufanya nao kazi ndani ya Manchester United. Na kwa ripoti ni kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya Dan Ashworth na Manchester, lakini taarifa ya Sam Jew inaelezwa pia kuna mchakato unafanyika. Lakini swala la Kyle, kwa taarifa ambayo imetoka leo hii ni kwamba sasa Manchester watalazimika kwenda Chelsea kufanya mazungumzo. Kifupi ni kwamba Manchester inabomoa bomoa timu zote kwenye swala la uongozi ili kuweza kujitengeneza upya na kurudi katika zama zake ambazo Red Devils ilikuwa ni Red Devils kweli. Utakumbuka kina Peter Kenyon, kina David Gill ambao waliifanya Manchester kuwa watu hatari. Walisajili kila mtu pale walitaka kumsajili. Dimitri Berbatov aliibwa uwanjani pale City of Manchester akiwa anatoka Spurs, taarifa zikieleza anaenda Man City, lakini hatimaye alikwenda Manchester United. Utakumbuka uhuni wa Peter Kenyon muiba John Mikel Obi ambaye alikuwa ametambulishwa Man United tayari. Kwa hiyo kunahitaji kuwa na maguru ambao wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Ndio maana kuna mabadiliko makubwa yanahitajika ndani ya Manchester United. Na ukikumbuka kauli ya jana ya Roy Keane kwamba Manchester ilikuwa inafeli kwenye swala la kurecruit watu, recruitment team ilikuwa inafeli. Kwa hiyo ni mambo ambayo Ineos wanaangalia kwa ukubwa zaidi. Hizo ni update za wakati huu. To wish baadaye ya United kuweza kupata matokeo mazuri. Rasmus Hojlund anaweza kwenda kambani na kuweka rekodi ya kuwa bwana mdogo zaidi kufunga magoli 6 mfululizo. Ni jambo la kusubiri. Ni hayo tu, chao.